Ilibaki punje tu agongo na treni. Ni punje. Yaani
Kuna nini? Mbona nasikia kelele?
Mama, Somba kamwokota mtoto. Ni malaika wa Mungu aliyetelekezwa lelini jamani.
Malaika wa Mungu anapaa, si ndio? Sikilizeni waambieni. Hebu acheni kusikitika na kuhuzunika kwa ajili ya ukanyagwa asijitambua. Somba, mimi ni ninja wa maninja. Huwezi kunitia changa la macho hata siku moja. Umefeli.
Mama, naomba unisikilize. Naomba unisikilize mara moja.
Sina cha kusikiliza hata kimoja.
Mama, kivipi?
Sikilizeni waambieni. Ukute huyu kamtia binti wa watu ujauzito. Kazaliwa huyu mtoto, kashindwa kumhudumia. Na kapita mageti yote kule, kaona hakuna pa kuingia, kaona hapa ndo pakuja kutua nuksi yake. Labda tu nikwambie, kifurushi chako cha kuishi hapa kwangu kimekwisha. Hivyo basi, nikifumba macho nikifumbua, huwa umeingia ndani, umechukua kilicho chako na kinyamkela wako, utoke katika hili eneo. Nitakufanya kitu kibaya. Nguruwe poli wewe. Mtumwa usiyefadhilika wewe. Kwenda mwana kwenda wewe. Tizama ulivyokuwa mweusi kaa chungu cha kafara.
Mama, muogope Mungu.
Nataka huyo Mungu mnayemwogopa nyie aniogope mimi, sio mimi nimwogope Mungu.
Tita Sia. Sia Tita. Wanasemaga kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na samaki ana mambo mengi sana ya kuongea, lakini sauti yake haisikiki. Mimi acheni niende.
Hebu kwenda kule, hayo ni maneno ya mfamaji mwanaishi kutapatapa. Na wewe.
Nyota, amka unywe hizi dawa zangu za vidonda vya tumbo.
Nitakunywaje dawa na kati sijaenda kupima kwa daktari?
Nyota, kunywa hivyo hivyo, tuna hela ya kwenda kupima. Dada Nyota, unaendeleaje kiafya?
Mdogo wangu, sina hali, sina nafuu, naumwa mimi,
Na kama si wewe mdogo wangu, mimi ningejiua kupisha mateso haya.
Na hata mimi dada, kama si wewe ningekuwa jela au mfu.
Nyota, Nyota, kunywa hizi dawa. Nyota, kunywa hizi dawa. Chozi, mbona leo uko hivyo?
Nimetoka kupiga jiwe mzinga wa nyuki. Nitalipa damu kwa damu.
Mzinga upi?
Utaongea muda wako utakapofika. Vipi mama Mia amekwambiaje ulivyomwambia Nyota anaumwa?
Kwa sasa ana bajeti za ugonjwa.
Dada Nyota, twende hospitali.
Mdogo wangu, una pesa za kugharamia gharama za matibabu?
Rafiki yangu, najiuliza vitu vingi sana, ila nakosa majibu. Sielewi wapi kwa kuanzia, lakini kuna vitu vingi na ambavyo najiuliza. Leo hii rafiki yangu utahitaji kunyonya na mimi sina ziwa. Pia utahitaji kumuona mama na mimi sina mama. Kuna maamuzi huwa yananijia kichwani, lakini nafsi yangu inanisuta. Je, niweze kukurudisha pale pale nilipokuokota? Niliyokuwa namtegemea tayari ameshanifukuza. Labda nilijua ndio kimbilio langu pamoja na la kwako rafiki yangu, Hatuna makazi maalum, wapi tutaenda kulala, na pindi pale tutapolala hatujui kesho tutakula nini. Maisha yangu na yako inabidi tumwachie Mungu.
Mtu mwema! Mtu mwema!
Chozi, vipi? Kuna nini?
Yaani hata sijui nikwambie nini kaka yangu.
Kwa nini?
Kaka Somba, rafiki yako Nyota muda wowote kuanzia sasa atakufa.
Mungu. Atakufa?
Ndiyo.
Kwa nini na yuko wapi?
Ana wiki sasa ana homa kali na wala hajapata matibabu, na kwa sasa yupo kituoni kwa Mama Mia.
Kwa Mama Mia?
Ndiyo.
Hai. Oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Ah, isije siku ukasema no, talia ukiniacha mimi nitaumia roho baby, kweli mimi nakupenda. Ah, ah, penzi lako talitunza na kuahidi takulinda mchumba, nikiwa nawe na isi kuvimba. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia. Nawe akili yangu ni wewe, yangu ni wewe, nawe moyo wangu ni wewe, wangu ni wewe, nawe akili yangu ni wewe, yangu ni wewe, nawe moyo wangu ni wewe, wangu ni wewe. Kuna wakati nafikiri labda hali yangu imekuwa kizuizi, penzi lako nastahili, japo mambo mengi yanaleta pingamizi. Moyo wangu baby, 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 niwe nawe milele,